Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ahibbatun fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi, li'annahu faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusiani kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kuhakikisha tunatenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yaliyo mabaya. Ndugu zangu, kwa hakika taqwa Allahi, kumcha Allah tabaraka wa taala, ndiyo njia ya mwana wa Adamu kudiriki utukufu wa duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba uturuzuku ucha Mungu. Ndugu zangu, hutuba yangu katika siku ya leo kwenu inanikumbusha na inakukumbusheni ninyi almautul fajaa, umauti wa ghafla. Ndugu zangu, ni kwa nini hutuba yangu nimependelea na nimeonelea leo izindushe juu ya hili? Kwa hakika yanayotokea katika maisha yetu kwa baadhi ya ndugu zetu kufa vifo vya ghafla, hali ya kuwa ni watu tunaoishi nao, tumezoeana nao, tunakula na kucheka nao, tunashirikiana nao katika masala mbalimbali ya kimaisha, ni jambo ambalo kila mmoja miongoni mwetu atakikana awe ni mwenye kuzingatia, lakini pia ajiandae. Na Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika Qur'ani suratu Al-Imran aya ya 185. Allah mtukufu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itauonja umauti. Maneno mepesi na rahisi kuyatamka, kila kilicho na uhai kitaondoka katika hii dunia. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na kwa hakika si vingine kila mmoja wenu atalipwa ujira wake kutokana na yale aliyoyatenda katika hii dunia kesho yaumul qiyama. Siku ya kiyama, ndugu zangu, hapafichwi kitu. Hakuna mtu anayeweza kuhonga asalimike na adhabu za Allah tabaraka wa taala ikiwa zimeandikwa kwake. Allah tabaraka wa taala anaendelea sema, faman zuhziha anin nari, basi yeyote ambaye atawekwa mbali na moto wa Jahannam, ataepushwa na moto wa Jahannam, atasalimika na moto wa Jahannam. Allah tabaraka wa taala anasema faqad faza, kwa hakika mtu huyo atakuwa amefuzu, atakuwa amefaulu, amefanikiwa, ameokoka na maangamio ya Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, Na kwa hakika haukuwa uhai wa dunia kwa mwana wa Adamu isipokuwa ni starehe iliyojaa udanganyifu, tena starehe yenyewe ni ya muda mfupi sana. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, Al-Anbiya 35, Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti, itafikwa na umauti. Allah tabaraka wa taala akasema wanabelukum bisharri wal khairi fitna, na kwa hakika tunakujaribuni, tunakupeni mtihani kwa kukuleteeni mambo ya kheri na mambo ya shari, iwe ni fitina kwenu. Wakati ambao mwanadamu analetewa, anaruzukiwa kheri, anajihisi kuwa yeye ni mjanja, amefuzwa, amefanikiwa, pengine kwa akili zake, kwa uwezo wake, kwa elimu yake, ni fitna kwake. Lakini pia anayepewa shari, ikiwa atashindwa salimika na shari hizo, kutotoka katika taa ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka ameshinda na amefanikiwa. Lakini wangapi katika sisi leo ambao Allah tabaraka wa taala anawapa majaribu, anawapa mitihani, wanabakia katika mitihani hiyo, katika kumwabudu, kumtegemea, kumcha Allah tabaraka wa taala? Ni wachache mno miongoni mwetu, bali wengi miongoni mwetu ni wale ambao wanapofikwa na mitihani hukimbia kwa Allah tabaraka wa taala, wakatafuta visaidizi vya kishetani, visaidizi vya kishirikina, vikawatoa katika taa ya Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu kwa wao ya kuangamia. Ndugu zangu katika iman, maisha haya ya dunia kwetu ni starehe iliyojaa udanganyifu. Almautu ayuha alahibba, umauti ndugu zangu katika iman ndiyo mwisho wa kila mwanadamu anayeishi katika hii dunia. Sawa mwanadamu huyu awe ni mwema au muovu, sawa mwanadamu huyu awe mkubwa au mdogo, sawa mwanadamu huyu awe ni mu'min aliyemwamini Allah tabaraka wa taala au mshirikina aliyemkufuru na kumpinga Allah tabaraka wa taala. Umauti ukifika kwake ndiyo suluhisho la mwisho. Umauti ndugu zangu ndiyo mwisho wa kila kiongozi mwenye cheo na asiye na cheo. Umauti unaua rais, unaua mfalme, unaua mtu wa chini. Umauti unaua tajiri, unaua maskini. Umauti hauchagui. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anatutaka sana sisi tuwe ni wenye kukumbuka umauti muda wote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akthiru min dhikri hadimul ladhati, kithirishani sana, zidishani sana, kuweni ni wingi sana wa kukithirisha kukumbuka kile ambacho kinakata starehe, kinakata ladha ya maisha matamu ya dunia. Si kingine bali ni almautu. Almautu ayuha alahibba ka'sun, ni glasi, ni kikombe, kullu nnasi sharibuha, hakuna mwanadamu ambaye anakunywa pasina kutumia kikombe wala glasi. Ni juu yetu kuhakikisha tunajiandaa na umauti ambao unaishi na sisi, tunajiandaa na umauti ambao unatembea na sisi, tunajiandaa na umauti ambao unakaa na sisi, tunajiandaa na umauti ambao unalala na sisi. Itazame nafsi yako ndugu yangu katika iman, toka siku Allah tabaraka wa taala amekufikisha katika umri wa kung'ang'anizwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria, ni yapi ambayo umeyatenda yaliyo ya wajib mbele yake Allah tabaraka wa taala?
Ni juhudi zipi ambazo umezitanguliza kwa Allah katika kumwabudu yeye na kumtii yeye, hata leo umauti ukikukuta iwe ni sababu ya wewe kusalimika na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, kusalimika na mateso ya kaburini, kusalimika na moto wa jahannam kesho yaumul qiyama. Hali ya kuwa tukijua na kutambua uhai huu tulionao, tunaoishi nao, ulio pamoja nasi, ndiyo fursa ya pekee ambayo Allah ametukirimu ya sisi kuitumia kuweza chuma yaliyo mazuri ambayo yatatukomboa siku moja umauti ukitufika. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuthibitishia haya, anatuambia idha mata ibnu adam, mwana wa Adamu anapokufa, inqata amaluhu, matendo yake yote aliyokuwa akiyatenda katika hii dunia huwa ni yenye kukatika, yamekwisha, ila mambo matatu. Sadaqatun jariya, mwana wa Adamu alitadhakar, alikumbuka kwenye hii dunia akatoa sadaka yenye kuendelea. Ima alijenga msikiti, alichimba kisima, alijenga madrasa, au ilmun yuntafau bihi, au mtu aliacha elimu ambayo watu wananufaika kwayo. Alikuwa ni mjuzi wa masala fulani, akafundisha watu masala hayo, akaurithisha ujuzi huo kwa hao watu, hao watu wakapata chumo la halali kutokana na elimu iliyotokana na yeye. Ikiwa atakufa ataendelea kupata malipo ya thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jambo la tatu ndugu zangu katika iman, au waladun saliha yad'u la, au mtu amekufa ameacha mtoto mwema anayekumbuka muombea dua mzazi wake kila mara, kila siku, kila sala. Akasema tena Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyopokewa na Anas mwana wa Malik iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yutba'u almayyita thalathatun, mwana wa Adamu anapokufa ukabebwa mwili wake kupelekwa kaburini, vitu vitatu humfuata, humsindikiza: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, ndugu zake, matendo aliyoyatenda kwenye hii dunia, mazuri mabaya, kadhalika mali aliyoichuma katika hii dunia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jutha, mwili wa huyu marehemu unapofikishwa kaburini, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi katika vile vitatu na kimoja hubakia. Ni kipi kinarudi? Wanarudi ndugu zake, hawakubali kuzikwa naye. Mali yake pia inarudi, hakuna ambaye anakubali itumbukiza mali ile ibakie na marehemu, bali ndugu wa karibu wanafikiria irithi hii mali. Kimoja kinabakia na maiti kaburini, na si kingine ni mema, ni matendo aliyoyatenda katika hii dunia, aamalun mbalimbali alizozichuma kwenye hii dunia, ziwe mbaya ziwe nzuri. Ndiyo akasema Allah tabaraka wa taala, wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Hana mwana wa Adamu baada ya kufa ila yale matendo ambayo mwenyewe aliyachuma kwa mikono yake, kwa miguu yake, kwa mdomo wake, kwa macho yake, kwa mwili wake, kwa viungo vyake. Na kwa hakika matendo hayo ataoneshwa na atalipwa malipo yaliyostahiki. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie ucha Mungu, tujalie tuwe ni wenye kutenda matendo mema kabla umauti haujatukuta, ili mema haya yaweze kutukomboa kaburini na kesho mbele yako ya Rabbi. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Kwa hakika Allah ni mkuu, Allah ni mwenye mamlaka yote.
Allah tabaraka wa taala alituleta katika hii dunia pasina tushauri, ndivyo anavyotuchukua pasina kutushauri, bali Allah anatuchukua katika mtindo na sampuli anayoitaka yeye, na wala hakuna mwenye haki na mamlaka ya kumuuliza juu ya hilo. Hutuba yetu ndugu zangu inatukumbusha anil mauti alfaj'a, umauti wa ghafla, umauti wa ghafla ambao unadhihirisha maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyoyasema takriban miaka 1443 iliyopita. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inna min iqtirabi as-saa, hakika miongoni mwa alama za kukaribia kiyama, za kiyama kuwa karibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema an yadhhara mautul fajaa, ni kudhihiri, kuenea, kukithiri kwa vifo vya ghafla. Na hutuba yetu ndugu zangu inatukumbusha juu ya hili, tukijua na kutambua tumeondokewa na muumini mwenzetu, ndugu yetu Awadhi ibn Madev, kijana tuliyeishi naye kwa kipindi kirefu na tumekuwa tukifanya naye ibada katika msikiti wetu huu, bali ameshiriki katika baadhi ya mambo ya kiibada tangu tulipoanzisha Salatul Eid katika uwanja wa Sahara. Aliingia katika kamati ya maandalizi na alikuwa ni mjumbe aliye hai mwenye uchungu wa kuhakikisha ibada inafanyika katika mazingira yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka. Ikiwa ni hakuna kulala kutafuta pesa pamoja na mazingira magumu muda mwingine ya kimaisha, lakini hawi nyuma, bali ni kijana miongoni mwa vijana ambao hawakuwa nyuma kutupa ushauri mbalimbali katika kufanikisha ibada zetu za kumwelekea Allah tabaraka wa taala katika msikiti wetu huu. Tumeishi na Awadhi kwa wema, kwa mapenzi, kwa heshima na thamani. Anaposafiri kwenda kwao kwa ajili ya kilimo haachi kuaga. Awadhi wiki moja kabla ya kufa kwake alifiwa na mama yake mzazi. Akanipa taarifa ya kwamba shekhe, nimefiwa na mama yangu mzazi na saa 8 tunamzika. Nami nikiwa safarini nikamwombea dua ya subira na uvumilivu, lakini pia Allah amsamehe mama yake. Nikamwambia tutakuwa tukiwasiliana. Tuliendelea kuwasiliana mpaka Allah alipojalia mama yake kuzikwa. Ijumaa ya wiki iliyopita ameamka akiwa hai, mwenye afya yake ya kawaida kila siku anayo, akafanya majukumu mbalimbali ya kifamilia, ya kazi, ya kiibada, akala takriban katika vipindi vyote mpaka chakula cha usiku. Akaona acha nikae nyumba jirani, kuna duka niongee na muuza duka, ni kijana ambaye ana mazoea naye. Dada yake anamwaga, anamwambia acha sisi tulale, anasema mimi napiga story kidogo kisha na mimi nakuja kulala. Saa 5 Awadhi anarudi akiwa hawezi kuhema. Anapoambiwa akae, anasema ndiyo hali ya kutoweza kuhema inakithiri. Anaona bora apige magoti, anawaambia ndugu zake, jamani, mimi ninakuacheni, ninaondoka ndugu zangu, ninarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Maneno hayo Awadhi anadondoka chini, umauti unakuwa umemfika. Na Allah tabaraka wa taala ametuambia juu ya haya aliposema ndani ya Qur'ani katika suratul Araf aya ya 34, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, unapofika muda wao wa kufa wana wa Adamu, hakuna saa moja inachelewa wala hawana uwezo wa kutanguliza saa moja kabla ya ile aliyoikadiria Allah tabaraka wa taala. Awadhi intakala ila rahmati rabbi, ndugu yetu Awadhi amerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala amsamehe makosa yake, alipanue na kulitia nuru kaburi lake, amjalie Awadhi kuwa ni mja mwema miongoni mwa waja wake. Tunaamini Awadhi yuko karibu sana Na rehma za Allah tabaraka wa taala. Na Allah tunakuomba uzidi mruzuku rehma zako, muonee huruma mja wako huyu ambaye kwa maisha mafupi tulioishi naye na kwa mazingira ya uwazi tuliomuona naye ni kijana aliyoshiriki ibada na sisi. Ndugu zangu, lakini sisi tunapata mafundisho gani? Ni yapi ambayo sisi tunajifundisha katika vifo vya namna hii, na hususan kwa watu wanaotuhusu kama ndugu yetu Awadhi? Maana yake umauti hauchagui mzee wala kijana. Anaweza bakia mzee, kijana akafa, ni kitu cha kawaida. Ni juu yetu kuhakikisha tunajiandaa na umauti. Awadhi amekufa kijana ambaye hata miaka 45 hajapita. Tujiandaeni na umauti, muda wowote unaweza tukuta. Hakuwa na dalili na alama yeyote ya kuhisi kuumwa, ya kuhisi maumivu. Aliweza hata enda angalia mazao yake shambani, kagua yamefika katika mazingira yapi na namna gani yanavunwa. Hii ni kuonesha mtu huyu alikuwa ana fitness ya kawaida ambayo mwanadamu anakuwa nayo katika maisha ya kawaida tulionayo. Lakini wakati ambao yeye hajui, kumbe Allah tabaraka wa taala anajua siri ambayo inamranda Awadhi katika siku hiyo. Si nyingine siri ya malakul mauti aliyetumwa na Allah kuchukua roho yake. Hivyo ndivyo siku moja roho yangu na yako zitatoka. Tujikague ndugu zangu, ni yapi ambayo sisi tumeyatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzetu ameondoka, lakini mazingatio ambayo sisi tunayapata bado tuna muda wa kutubia na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Bado tuna muda wa kujikagua na kusahihisha pale tulipokosea. Tumuombeeni sana ndugu yetu, na daima tumkumbuke kwa wema tulioshiriki naye kutenda. Tusimsahau kwa hilo. Huu ndio wema na malipo ya pekee ambayo Allah tabaraka wa taala ametukirimu sisi kuyafanya kwake. Lakini jueni na tambueni, Awadhi ameacha mtoto mmoja. Mtoto huyu hivi sasa ni yatima. Hili ni jukumu la mimi na wewe kuhakikisha tunamtazama huyu mtoto. Jua na tambua, inawezekana leo ni kwa Awadhi, kesho ikawa ni kwako. Awadhi alishiriki na sisi kusaidia mayatima mbalimbali waliopo hapa msikitini, waliopo hapa mtaani, kwa kuchangia kichache chake. Ni juu yetu nasi kuhakikisha tunachangia katika vile ambavyo Allah ameturuzuku ili kuweza mkirimu na kumfariji mtoto wake, mtoto wa ndugu yetu pia. Na kwa hakika ni mtoto wetu. Ni juu yetu ndugu zangu katika imani kuhakikisha tunayakagua maisha yetu, tunakagua michakato yetu ya maisha ya kila siku, tunazikagua harakati zetu na kuziandaa nafsi zetu muda wowote kuwa zinaweza kufikwa na umauti. Ikiwa umauti umekuja, ni kipi ambacho mimi na wewe tumejiandaa nacho? Na Allah mwenyewe anatuambia muda ukifika hacheleweshi saa moja wala hatangulizi saa nyingine. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uchamungu na uturuzuku kukuabudu wewe mpaka siku utachukua roho zetu. Ya Rabbi, tunakuomba umsamehe ndugu yetu Awadhi makosa yake na mjalie kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إن عبدك عواذ بن مديف في ذمتك حبل jiwarika faqihi min adhabi alqabri wa adhabi an-nar. Allahumma anta ahlul wafai wal haqqi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma ati kitabi biyamini hatta tab'ath ila jannatika. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minin walmu'minat walmuslimin walmuslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan yashafi illa shafaita, wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.